Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapenzi wafuatiliaji wa channel ya YouTube kwa jina la Saljay Online TV, tukiwa katika mwendelezo wa madarasa yetu, na leo nimekuja na kitu cha tofauti kwa wale ambao huwa wanasumbuliwa sana na jamii ya wachawi, wanga, halikadhalika majini wachafu wanaotumwa na wachawi na wanga kwa ajili ya kuwatesa watu wengine. Leo nataka nitengeneze mada sita ambazo zote zitahusiana na swala la zindiko la nyumba, zindiko la nyumba, shamba na viwanja, zindiko la nyumba, shamba na viwanja. Unapoamka asubuhi umekuta tofauti katika mazingira ya nyumba yako, mazingira yako wewe mwenyewe binafsi. Mifano iliyokuwa ni mingi, umeamka unakuta miguu yako imejaa udongo, vumbi na tope. Kwa tafsiri nyingine, tunaambiwa kwamba wachawi na wanga wanakuwa wamekuchukua kukupeleka sehemu zao za kazi, ukalimishwa na kufanyishwa kazi zingine tofauti kwa manufaa yao na maslahi yao. Sasa somo hili la zindiko la nyumba, shamba na viwanja litakusaidia wewe kuepukana na wachawi na wanga na wale wote wanaokuja katika njia za mazingara kwa ajili ya kuharibu mfumo mzima wa shamba lako na kuchezea nyumba yako, halikadhalika viwanja. Lakini pia tutakuja kueleza kwamba sawa, nimeweka zindiko, nimezuia wachawi, nimezuia wanga wasije kunichezea, wasije kuchezea shamba langu na kuiba mazao yangu kwa njia ambazo wanazozijua wao. Lakini sasa tayari ndani ya vitu hivyo au maeneo hayo kuna uchawi umezikwa. Uchawi ule tunaufanyaje? Utaendelea kuwepo au baada ya kuweka zindiko uchawi ule utaondoka? Hilo pia tutakuja kulieleza katika vipindi vijavyo, ila kwa sasa tuelezee hizi njia sita. Klipu ya kwanza tutazungumzia zindiko la nyumba, shamba na kiwanja au viwanja. Sehemu ya kwanza kutumia mti au tawi la mbaazi au shina la mbaazi. Nina imani kwamba hakuna asiyejua mbaazi ni nini, na kama hujui mti wake ni maarufu sana, na huu hapo kwenye picha unayoiona kwenye klipu hii tunayoizungumzia swala la kinga hiyo. Na vile vile zindiko hilo lina kazi nyingi sana na lina kazi kubwa mno. Mojawapo ya kazi ya zindiko hilo la kutumia tawi la mbaazi au shina la mbaazi ni kumfanya mchawi anapokuja kuingia sehemu hizo tulizozitaja atahisi amebanwa mbavu kwa mfumo ambao utakaotilia nia na kwa mfumo ambao utakaokwenda kueleza. Atabanwa mbavu kiasi kwamba kutoka hapo itakuwa ni majala, anaweza akafika nyumbani kwake na akapoteza uhai. Ndugu zangu, zindiko hili sio zindiko la kubahatisha, ni zindiko la mujarab na linafanya kazi kwa 100%. Mazindiko haya ninayokuletea ni zindiko ambalo usiende kulifanyia kazi kwa kubahatisha. Amini ya kwamba unachokwenda kukitengeneza ni kiboko na ni kinga dhidi ya wachawi wanaokuja kuchezea maeneo hayo matatu tuliyoyaashiria. Utakachokifanya, utaelekea kwenye mti wa mbaazi na hapo utaomba manuizi yako kwa Mwenyezi Mungu, lakini utalazimika kusoma Suratul Fatiha mara tatu, Suratul Ikhlas mara tatu, Suratul Falaq mara tatu na Suratul Nas mara tatu, pamoja na Ayatul Kursi mara tatu na ile Ayatu Suleiman halikadhalika utaisoma mara tatu. Wama tatlu ala shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru. Aya hiyo utaisoma mara tatu. Utakapomaliza utakata tawi la mbaazi au kuti la mbaazi vizuri, Alafu chukua kipande kikubwa cha katikati, lile shina, chukua pale kipande kikubwa, utakuja nacho hadi nyumbani. Utachotakiwa ukipasue mara mbili, vitoke vipande viwili kwa urefu, sio kwa katikati. Unakipasua kitoke vipande viwili. Kipande cha kwanza utaandika aya ya 9 ya Suratu Yasin, na kipande cha pili halikadhalika utaandika aya hiyo ya 9 ya Suratu Yasin. Baada ya kuandika aya hiyo ya 9 katika Suratu Yasin, unatakiwa usome Suratu Yasin mara moja. Aya 9 inasema kwamba waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Utaiandika aya hiyo katika vipande viwili vyote vya mbaazi, hilo shina la mbaazi. Utakachokifanya utavishikanisha, uvirudishe kama vilivyokuwa hapo awali, na utafunga kwa kamba ukaze. Hiyo ni ishara kwamba kukaza kwako hiyo kamba, au kama ni mpira utaikaza vizuri kwa nguvu kiasi kwamba mchawi atakapokuja kukuangia asikie mbavu zinambana kweli, kiasi kwamba akitoka hapo basi na kama atapona akaswali swalatu shukri na asirudie tena uchawi. Utakachokifanya, utasoma Suratu Yasin mara moja tu kwenye hilo shina la mbaazi, na kila ufikapo neno mubin utairudia hiyo aya ya 9 mara 99 Yasin wal Quran Hakim innaka mursalin mpaka ufike pale mubin. Soma aya ya 9 mara 99. Utaendelea pia vile vile na Yasin yako. Kila ukifika mubin soma hiyo aya 9 mara 99 mpaka utakapomaliza sura Yasin, ukijumuisha hiyo 99 mara hiyo mubin 7 kwenye sura Yasin, utapata idadi ambayo utakayoipata hapo. Na hilo shina kata vipande 4 au vipande 7. Utakata vipande 4 au vipande 7, kisha zika pembe za nyumba yako au shamba lako au kiwanja chako. Ni ulinzi mkubwa sana na ni zindiko kubwa sana dhidi ya wachawi na wanga wanaokuja kukuangia, na mbavu zitawabana kama ambavyo ile miti au zile shina za mbaazi zilivyobana. Sasa unaweza ukasema kwamba mbaazi huu nikishauzika baadaye unakuja kuoza, zindiko linakuwa limekufa. Nafanyaje hapo ili kuweka salama shina hizo ambazo nimezizika zisije zikaoza? Mbaazi au shina la mbaazi linaweza likaota likatoa mbaazi mwingine, uwezekano huo upo, na itaendelea kuwa ni kinga kubwa kiasi kwamba hakuna mchawi atakayesogea katika nyumba yako, eneo lako, kiwanja chako, shamba lako, endapo miti hiyo ya mbaazi ipo, kwa sababu tayari imetengenezwa kwa manuizi maalum. Na wakati unapozika, zika ukiwa unanuia mchawi au mwanga atakayekuja kukuangia, basi iwe ni sababu ya kubanwa mbavu na asifie hapa, aende akafie kwake. Maana akifia hapo inaweza kaja kuwa tena tatizo. Ukoo wake, ndugu zake, wachawi wenzie wakishuhudia mchawi mwenzie au ndugu yao amefia kwako, hawatojali kwamba alikuwa ni mchawi au la. Wanaweza wakaanza sababu za kulipiza kisasi na vitu kama vile hivyo, lakini cha msingi ni kwamba nuia akafie kwake na asifie hapo, na utakuwa umemaliza kabisa shughuli, na mchawi akisogea hawezi kutoka akiwa salama. Mwingine anaweza kaniuliza swali, sasa shekhe, sisi tunavyotambua wachawi huwa wana kitu kinaitwa pozo. Ile pozo inapoza vitu vyote ambavyo vimewekwa dhidi ya wao kuingia sehemu au kumiliki kitu fulani. Je, hawawezi kupoza ilo kuti la mbaazi au ilo shina la mbaazi? Mpenzi mfuatiliaji, unachotakiwa utambue ni kwamba tayari wewe kwenye mbaazi huo umekwisha weka maneno ya Mwenyezi Mungu, umekwisha somea pia maneno ya Mwenyezi Mungu. Ijapokuwa wachawi pia wanatumia miti na mimea na wanyama kufanyia uchawi wao, lakini hakuna yeyote atakayeweza Kuharibu wala kupooza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna anaweza kuharibu maneno ya Mwenyezi Mungu. Imani yako ni kwamba, au imani yangu ni kwamba utakapofanya hilo kwa imani na umetumia maneno ya Mwenyezi Mungu, basi pozo ya mchawi haiwezi kuwa na kazi kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, na hapo utakuwa umeua kila kitu na umemaliza mchezo wote, na mchawi hawezi kusogea katika nyumba yako tena. Na kama ulikuwa unalala usingizi wa kufadhaika, wa kutikisika, wa kuhangaika hangaika, kuota ndoto za ajabu ajabu kwa sababu ya wachawi, basi tambua kwamba utaanza kulala kwa amani na kwa furaha, na utafurahia nyumba yako na halikadhalika. Lakini endapo katika nyumba yako kuna uchawi umezikwa au kuna kitu kibaya kimewekwa, tunafanyaje hapo sasa? Ushauri ni kwamba mtafute au mtaalamu aliyekuwekea zindiko hilo, au kama umejiwekea mwenyewe zindiko hilo na namna ya kutoa vitu vibaya katika nyumba haujui, basi itawasiliana na mtaalamu ambaye yupo karibu yako, anayemwogopa Mwenyezi Mungu na anayefanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kukuondolea uchafu huo, kwa maana kwamba kitakachotoka hapo hakitarudi tena na kilichokuwa nje hakiwezi kusogea, kwa sababu tayari umejiwekea ulinzi dhidi ya wachawi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.